Bwana, leo nitakutajia sababu za ndoa nyingi kuvunjika. Zijue hizo sababu za ndoa nyingi kuvunjika. Tunajua ndoa ni msingi wa familia ambayo ni kiungo muhimu sana katika maendeleo ya jamii. Familia zikiwa bora, hutokea raia bora na wenye maadili, hali inayosababisha maendeleo ya taifa kwa ujumla. Hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi kwa kweli, mengi kweli, yaani ndoa nyingi zinavunjika. Wapenzi walioapa kwamba watakufa na kuzikana kwenye shida na raha, wanaachana kikatili, tena wengine hadi hufikia hatua ya kuuana. Kweli jamani. Lakini hawa watu Billnass na Billnass huyu na Nandy, aisee, ni wanandoa wa mfano, inatakiwa waigwe. Wale wanandoa wanaochipukia, wanandoa wa underground, mjifunze kwa hawa Nandy na Billnass, mjifunze kwa Navy Kenzo. Wako vizuri kwa kweli, wako serious. Kwa hiyo leo nitakutajia sababu za ndoa nyingi kuvunjika. Zifuatazo ni sababu za ndoa nyingi kuvunjika. Tunasema sababu ya kwanza, kutoaminiana. Yaani leo hii kopa nyingi haziaminiani, zinaishi kimtego sana. Utakuta mtu katia password kwenye simu yake, katia password kila kona ili kuficha maovu yake. Siku nakuja kugundua maovu yake, hapo mapenzi yanakuwa yameisha. Lakini hawa Nandy na Billnass, bwana wanaaminiana kweli yani. Yaani Nandy anajua password ya mume wake na nani Billnass anajua password ya mke wake. Yaani wanaingia wanafanya chochote anachojisikia. Kuaminiana, mkiwa kwenye ndoa lazima muaminiane. Kingine ni wivu wa kimapenzi. Hawa jamaa hawana wivu kabisa. Unajua unamwonaga Alikiba ni yupo na Nandy anamshikilia kiuno, lakini Billnass hana hata wivu. Kwa hiyo mkiwa wapenzi wanandoa hamuoneani wivu, ai bwana, ndoa inakuwa amazing sana. Yaani mnaishi miaka mingi, ndoa inakuwa ndoa yenye afya. Tatu za ndoa nyingi kuvunjika, kukosa uvumilivu. Yaani kuna vitu vinasababisha msivumiliane. Kwa mfano magonjwa, kufukuzwa kazi, uchumi kurega. Yaani mwanaume akirega kidogo tu, mwanamke bana anaweza akapata kutana na mchepuko na hela kidogo, anaachana naye. Kwa hiyo kuvumiliana, ukiwa kwenye shida na raha mvumiliane. Hawa jamaa nawakubali sana, hii kopa wanavumiliana sana. Yaani hawa kama wale na Vikenzo nao hivyo hivyo, yaani ninavyoona Billnass na Nandy ni sawa na Vikenzo na mwenzie yule mwanamke, ni sawa kabisa, yaani sawa kabisa. Sababu ya nne tunasema usaliti. Yaani hii ndo mbaya zaidi. Yaani hii inasababishwa na mambo mengi. Usaliti unasababishwa na mambo mengi. Kitu cha kwanza kinasababisha usaliti ni umaskini, tunasema au uchumi mbovu. Kingine tunasema mapenzi ya mbali, tunasema distance relationship. Nyingine tunasema mawasiliano hafifu, poor communication skill. Hii pia inasababishwa na usaliti. Kingine tunasema magonjwa na misukosuko, mfano ugumba, kisukari, uanisi au kupooza. Unasababishwa na usaliti. Mfano mwanaume hapigi show vizuri nini, kule hapigi show au anisi asimamishi, inasababisha ndoa nyingi kuvunjika, au mwanamke azai, inasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Kwa hiyo usaliti ni mbaya kweli, yani jamani, haufai. Kingine tunasema utandawazi, mambo ya mitandao, Instagram, Facebook. Mtu anaweza kukutana na piskari kule Instagram, Facebook, akimfananisha au akimkompea na mke wake, ile pisi ya kwenda anamkacha, anamtafutia visababu vinini, wanaachana. Hiyo ndio sababu nyingine. Nyingine tutasema wanandoa kushindwa kutimiza majukumu yao.